Wakati wazo letu la leo, Mungu haiti wanaostahili, anawastahilisha aliyowaita. Mungu haiti wanaostahili, anawastahilisha aliyowaita. Naomba turudie.
Mungu anawaita.
Leo ni sherehe ya Mtakatifu Petro na Paulo mitume. Hawa ni miamba ya imani, hawa ni mifano ya kuigwa. Naomba tuwashangilie. Hawa Mungu alipowaita hawakuwa wakamilifu hata kidogo. Paulo aliwatesa wafuasi wa Yesu mpaka Yesu akasema, kwa nini unanitesa? Kwa hiyo unapomtesa mtu unamtesa Yesu. Ofisini unapomtesa mtu unamtesa Yesu. Nyumbani unapomtesa mtu unamtesa Yesu. Akasema, kwa nini unanitesa? Petro na yeye alikuwa na udhaifu. Wakati Yesu yuko Getsemani, Petro alikuwa amelala. Mpaka Yesu akasema, hukuweza kukesha nami walau saa moja. Mlima wa kugeuka sura, Yesu anasali, Petro amelala. Lakini Yesu alipogeuza mikate, akalisha watu 5,000, Petro alikuwa amelala. Macho hivi. Alikuwa na udhaifu. Ili kutuonyesha kwamba usikate tamaa hata ukiwa na udhaifu namna gani, Mungu atakustahilisha. Usikate tamaa na mtoto wako hata kama una udhaifu wa namna gani, Mungu atamstahilisha. Kitendawili
Tega.
Kila ninapoenda tuko pamoja.
Kivuli.
Kivuli. Kitendawili. Namkimbiza lakini simpati. Kitendawili. Nikiingia kwenye nyumba anapotea, nikitoka kwenye nyumba anaonekana.
Kivuli.
Kitendawili. Ninachofanya kwa nini unaniiga? Kitendawili. Na kondoo wangu nimempeleka mnadani, nimerudi naye. Kivuli. Sasa kivuli ni udhaifu. Ninapoenda tuko pamoja kivuli. Kuna kaudhaifu unaweza tunapoenda tuko pamoja ka kivuli. Na Mtume Petro alikuwa na mapungufu, lakini Mungu akamsaidia kuyashinda hayo mapungufu. Alikuwa na hasira. Biblia inatuambia Yakobo na Yohana.
Akamwombea mume wake miaka 30, mume wake akabadilika. Sasa unakuja unaomba mara mbili unaacha. Miaka 30. Kwa hiyo tunaombea watu wa aina tano. Kidole gumba tunaombea walio karibu, rafiki, ndugu, jamaa, waombee walio karibu. Kidole hiki cha shahada hiki tunawaombea wanaohoja, wazazi, walimu, mapadri, maaskofu na papa. Kidole hiki ni kirefu, tunaombea VIPs, viongozi wa serikali na viongozi wa kanisa na mimi naingia huko. Alafu kidole hiki hakina nguvu, tunaombea wagonjwa na tunawaombea marehemu. Na kidole kadogo haka kadogo tukiombee walio maombezi. Pointi ya pili, machozi ya toba. Machozi ya toba. Petro aliambiwa na Yesu kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Na kweli akamkana. Akaja kijakazi akasema, wewe, wewe, wewe ni mmojawapo. Sema mama, ulishawahi kupigwa? Kijakazi kikamsumbua Petro, kijakazi kikamsumbua Petro. Lakini jogoo alipowika mara tatu, Petro akaenda nje akalia machozi. Petro, papa wa kwanza, analia machozi. Yalikuwa ni machozi ya toba, sikitiko timilifu. Kuna mwizi ambaye alikamatwa akapigwa vibaya sana. Polisi wakamuokoa wakampeleka hospitali. Akiwa hospitali akamwambia sister, naomba niitie padri, nitakufa wakati wowote. Sister akasema ni mbali sana, ngoja iwe asubuhi. Ilikuwa saa 7 za usiku. Yule mwizi akaanza kulia machozi, akasema nimeiba vitu vingi. Sister akasema mimi usiuingame kwangu, mimi sio padri. Lakini akawa anampangusa machozi mpaka kitambaa kikaloa machozi. Saa 9 za usiku akakata roho. Mgonjwa mwingine aliyekuwa karibu akasema huyu ataenda mbinguni, hayo yote aliyoyataja. Baadaye wakaondoa mwili wakapeleka mochwari. Lakini huyu mgonjwa mwingine akaota ndoto, mwizi anahukumiwa. Mabaya yalikuwa mazito kuzidi mazuri, lakini malaika akaweka kitu upande wa mazuri, mazuri yakawa na uzito kuzidi mabaya. Akauliza huyu malaika, umeweka kitu gani? Akasema nimeweka kitambaa cha sista kilichojaa machozi. Yalikuwa machozi ya toba, machozi ya sikitiko timilifu. Tunahitaji kufanya toba, sikitiko timilifu. Bahati nzuri tuna sakramenti ya kitubio, tuungame, itabadilisha mambo. Mungu haiti wanaostahili, anawastahilisha, anawastahilisha hivyo hivyo. Pointi ya tatu, neema. Neema. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 15, Mtume Paulo anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa neema alistahilishwa, ni neema. Alikuwa kwenye barabara ya kwenda Damascus kutesa Wakristo. Kila mdhambi yuko kwenye barabara ya kwenda Damascus, anangojea neema ya Mungu imguse. Imguse. Kuna kanuni ya Newton kwamba kitu ambacho kimetulia kitaendelea kutulia mpaka aje kitu kingine kikitingishe. Ndio maana tukiwa kwenye gari kuna kitu kinaitwa inertia. Wakianza ili gari lianze kumove unafanya hivi. Maana ulitaka kuendelea kuwa hivyo, sasa kitu kinakushtua. Ama kitu kinaenda kwenye straight line, lazima kitenguke, lazima aje kitu kutoka nje. Ndio neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu. Petro alipata neema ya Mungu, Paulo alipata neema ya Mungu. Ni kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo. Na tumesikia katika Injili Petro aliposema wewe ndiwe Kristo, Biblia inasema sio mwili na damu vimekufunuliwa, bali Roho Mtakatifu. Ni kwa neema ya Mungu. Lakini tushirikiane na neema ya Mungu. Mwambie jirani yako tushirikiane na neema ya Mungu. Mwambie shiriki majibu ya sala. Mwambie tena shiriki majibu ya sala.
Usikate tamaa